Hali gani mwana na binti wa Mama Afrika, karibu katika kipindi kizuri, kipindi cha simulizi. Katika kipindi hiki tunaangazia simulizi za kweli kabisa za maisha, simulizi ambazo zinawakuta watu katika maisha yao, nao wanapata nafasi ya kuweza kushare nasi tunafanya katika namna ya kuzisimulia simulizi hizo. Lakini pia kama unatamani kufika studio moja kwa moja, tuko hapa jijini Dar es Salaam mkabala na Mlimani City, na tunarusha matangazo yetu kutokea hapa. Nikukaribishe sana studio kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Dar es Salaam na una simulizi ama mkasa unatamani kushirikiana nasi, basi nikukaribishe ili uweze kushare nasi mkasa wako wa maisha. Lakini kwa wewe ambaye uko nje ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya mikoani, nakukaribisha pia kwa njia ya simu, unaweza ukashare nasi mkasa wako ambao umeweza kutokea katika maisha. Nambari ya simu ni 0622113984. Nambari pekee ambayo unaweza ukanicheki kupitia hiyo, nami nikakupa taratibu mzima wa kuweza kufika studio ama huko uliko ukaweza kushare simulizi yako na watu wengine wakajifunza kupitia yale ambayo umeweza kuyapitia. Lakini siku ya leo ni zamu ya Namoya ambaye anatuelezea mkasa wake wa maisha ambao aliweza kupitia akiwa huko jijini Mbeya. Karibu sana. Nikiwa hospitalini sikuamini yale maswali ambayo daktari alikuwa akimuuliza kipenzi changu Queen. Ati ulishawahi kutoa ujauzito? Binafsi niliamini kwamba halikuwa swali sahihi kumuuliza binti mrembo na mlokole, binti wa kanisani, swali kama lile. Nikamkazia macho daktari ambaye alitambua kwamba niligundua kabisa kwamba swali anauliza halikuwa sahihi kwa msichana yule. Lakini aliendelea kumpa mkazo zaidi Queen na kumwambia kuwa usiogope, wewe niambie tu kama ushawahi kutoa ujauzito, tuko kusaidia. Queen ambaye kutokea wakati huo alionyesha hali ya kutokujiamini, akanitazama usoni, akaangalia chini kana kwamba alikuwa anahofia kujibu lile swali. Sikuwa na hofu kwamba angejibu hapana, lakini amini usiamini, alijibu ndio. Jibu ambalo lilipenya ndani ya mtima wangu na kunifanya niogope sana. Nilishtuka japokuwa nilijikaza asije akagundua jambo lile, mwisho wa siku akakosa ujasiri wa kujibu mengine mengi ambayo anayajua. Daktari akamwambia sawa, ni kawaida hali hiyo kujitokeza kwa wanawake ambao waliweza kutoa ujauzito, na mara nyingi inajitokeza hivyo pindi ambapo tumbo linajaribu kujisafisha kutokana na namna ambayo mtu aliweza kutoa ujauzito, njia ambazo hazisauliwi kiafya. Sasa inapotokea mtu ametoa katika namna ambayo ya kienyeji zaidi, basi inatokea matatizo kama hayo. Ikiwa baadhi ya mabaki yanabakia ndani ya mwili wake, basi tumbo linapata nafasi ya kuanza kujisukuma ama kuondoa uchafu ambao umebakia ndani. Sasa jambo hili linaweza kusumbua, kutengenezea maumivu makali sana ya tumbo, na wakati fulani inaweza kutengenezea hali mbaya zaidi na kujikuta unaweza kupoteza hata maisha. Akazungumza maneno hayo kwa uchungu na kumwambia kwamba umefanya vyema kuja hospitali kwa sababu tutakufanyia matibabu ya mapema ili kuyakomboa maisha yako. Haya ninayoyasikia kwangu ilikuwa kama ukurasa ambao ni mgumu sana kufunguka, lakini sikuwa na namna zaidi ya kuyakubali na kuyasikiliza haya ninayoyasikia. Nikimtazama Queen sura yake siamini kabisa haya ninayoyasikia pia. Akaeleza kiwango cha matibabu, na kwa kuwa nilikuwa na kibunda tayari ndani ya mfuko wangu sikuwa na shaka yote ile. Nikakabidhisha kile kiwango. Basi akaanza kumfanyia matibabu. Nikatoka nje ya kile chumba, nikakaa eneo la mapokezi. Kwa zaidi ya saa 1.5 daktari alikuwa busy kumfanyia matibabu kipenzi huyu Queen. Baada ya hapo Queen alionekana akitoka katika kile chumba cha daktari huku akiwa anachechemea, lakini pia mwili wake ulikuwa umeishiwa nguvu kabisa. Nikamwahi haraka sana pale mlangoni, nikamweka mkono wake begani pangu, nikamshika kiunoni pake, na ikawa kama sapoti ya mke na mume hivi. Taratibu kutokea pale hospitali, kwa kuwa hatukuwa mbali sana na lami, tukakwea daladala na mwisho wa siku tukasafiri moja kwa moja kurudi nyumbani katika kituo kile cha Mbembela ambapo ndiko jirani zaidi na nyumbani kwao. Alikuwa na maumivu makali sana Queen, ambaye alikuwa anashindwa kutembea hata alipokuwa anatoka pale hospitali.
Lakini ajabu ni kuwa tuliposhuka katika kituo cha daladala ya Mbembela, alipata nguvu za ghafla tu na akajikuta anatembea mpaka kuelekea nyumbani kwao. Nikiwa na hofu kuu na nikamsihi kwamba kama anajisikia maumivu ni vyema aniambie. Akaniambia najihisi kawaida. Akaelekea nyumbani kwao na mimi mdogo mdogo nikarejea nyumbani. Nilipofika tu nikampigia simu. Baada ya kupiga simu, alipopokea kitu cha kwanza akanishukuru sana akisema nashukuru Namoya. Nikamwambia usijali. Akaniambia nimeteseka kwa zaidi ya miezi 3. Leo kwa mara ya kwanza najisikia afadhali. Nikamwambia vipi hiyo afadhali ulianza kuisikia kutoka kwenye gari? Maana uliposhuka tu katika kituo chenu cha daladala basi ulitembea kana kwamba si mtu aliyewahi kuumwa katika maisha yake yote. Akaniambia hapana Namoya, nimejisikia maumivu makali hata nilipotoka hospitali. Lakini kama ningelionyesha hali ya kuumwa, ningeeleza nini nyumbani? Mama mdogo wangu siwezi kumweleza kitu chochote. Mama yangu mzazi ndio usiseme. Kiufupi ni kwamba sina wa kumweleza tatizo lolote linalonikabili, hasa ukizingatia tatizo lenyewe ni la ujauzito. Nilibaki nimeduaa, nikamfariji na kumtia moyo kwa kumwambia kuwa hayo ni mambo ya kawaida, ili asije kuona kuwa nimeamua kumtema kwa sababu ya hali yake ya kutoa ujauzito. Lakini moyoni mwangu niliamini kwamba iko siku nitapata wasaa mzuri kabisa kuweza kuzungumza naye na kujua kisa kizima ni kwa nini basi aliweza kutoa ujauzito na changamoto hizo zilianzaje. Nikazidi kumfariji kila siku ya maisha yake, nikamtia moyo Queen wangu. Neno ambalo alikuwa anazidi kulitoa kila siku katika maisha ni kunishukuru kwa kuniambia kwamba nimeokoa maisha yake. Hali aliyokuwa anaipitia kwa kipindi cha miezi 3, yani siku 90, imefutika kwa siku moja tu baada ya uwepo wangu. Akanishukuru asiweze kueleza, lakini kamwe hatawahi kusahau msaada wangu. Ilikuwa ni siku moja usiku, nilimuomba tu tupate wasaa kuweza kuzungumza na ikiwezekana tutoke pembeni kidogo mwa mji. Aliniambia hapana, hawezi kufanya hivyo kwa sababu nyumbani kwao hawawezi kumruhusu kutoka umbali wowote ule utakaomgharimu yeye zaidi ya lisaa zima nje. Ikabidi nimuulize, ni wakati upi tutapata muda wa kuweza kuyazungumza mimi na wewe? Alinieleza tu kwamba kuna shangazi yake anayeishi Soweto, anatakiwa kwenda kumpelekea kindoo cha mahindi siku ya kesho, kwa maana siku ya kesho ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Akishampelekea hicho kindoo cha mahindi, basi huo muda ambao anaagizwa kwenda kumpelekea hicho kindoo cha mahindi, basi ndio muda ambao tunaweza tukapata kuyazungumza yale ambayo yanamhusu lakini pia yanatuhusu. Kwa lugha nyingine ni kwamba alikuwa na muda mchache sana wa kuweza kufanya jambo lolote lile. Sasa kutoka hapo Mbembela mpaka Soweto ni vituo vingi, kama vituo 6 mpaka 7 vya daladala. Basi ikabidi moja kwa moja nisubiri siku hiyo, na ilipofika mapema kabisa mida ya saa 4 nikawahi katika maeneo hayo ya kituo cha Mbembela hicho na kumsubiria bibie, akawa amekuja. Kumbuka sasa hivi hali ya Queen iko vizuri kabisa, yaani tabasamu mpaka meno 32 niliweza kuihesabu. Binti sasa amekuwa mrembo na super kweli kweli, anajiamini, anafurahi, akawa ni mchangamfu. Tukakwea daladala moja kwa moja tukaianza safari kuelekea huko Soweto. Ashukuriwe Mungu, tulipofika huko Soweto mamdogo wake alikuwa hayuko nyumbani. Kulikuwa na kufuli tu mlangoni, kuwa ndani hakukuwa na mtu. Sasa moja kwa moja ikabidi kumpigia simu mama mdogo wake na kumwambia kwamba nimekuta huku shangazi hayupo. Mama mdogo alimwambia unatakiwa kumsubiria mpaka atakaporudi, ndipo utakapokuwa unarejea huku baada ya kumkabidhisha huo mzigo, kwa sababu hauwezi ukarudi nyumbani alafu ukarudi na huo mzigo. Basi tukashukuru sana baada ya kusikia hivyo. Queen moja kwa moja ikabidi kumcheki shangazi yake na kumwambia kwamba ukikaribia kufika nyumbani uniambie. Ikawa ndio mazungumzo yao yakawa yameishia hapo. Basi Tukasogea moja kwa moja jirani pale kulikuwa kuna ofisi kama ya kupigia picha hivi. Tukasogea mpaka hapo ndani, tukapiga picha mbili tatu za kirafiki kabisa, yani picha ambazo ukitazama kabisa hawa ni marafiki. Japokuwa nilitamani sana huenda hata picha nyingine ningemshikilia, lakini bado ilikuwa inashindikana kwa sababu Queen alisema ananitazama kama rafiki yake. Sasa pale studio, katika kile chumba cha kupigia picha, wakati tunasubiri baadhi ya picha zetu ziweze kusafishwa, tukaanza kuyazungumza, tukaanza kupiga story. Nikamuuliza Queen, kwa huu muda ambao tunasubiria shangazi yako aje, unaweza kunieleza ilikuwaje kwaje mpaka ukajikuta umepata ujauzito, mpaka kuingia katika matatizo ambayo yamekusumbua kwa muda wa miezi mitatu, na daktari alieleza kuwa ilikuwa ni hatari zaidi kwa afya yako, kitu ambacho kingeweza kukupelekea katika hali ya mauti? Alinitazama akasikitika sana, akasema ni stori ndefu, lakini sina budi kukusimulia kwa sababu umejitoa katika maisha yangu. Nikamwambia haina shida. Alikuwa ameketi kando kidogo na mimi, yani hatukuwa tuko jirani sana pale wakati ambao namuuliza mambo hayo, maswali yale. Sasa ikabidi ajisogeze jirani mpaka pale ambapo nilikuwepo. Mimi binafsi nilizani labda alikuwa anataka anaponisimulia yule mtu ambaye yuko kusafisha picha kule upande wa pili asisikie yale mazungumzo. Lakini kumbe yeye alipokuwa anajisogeza jirani na mimi, alikuwa anahitaji kunisimulia kwa karibu zaidi. Lakini alikuwa anataka kuficha macho yake, kwani ilikuwa yanatiririka machozi hata kabla hajasimulia ile story. Akasogea jirani yangu akasema, Tuna Moya, nina storia ngumu sana ya maisha mimi. Basi kwa sababu nilikuwa nikimpenda sana, nikamshika eneo la begani, nikamtia moyo na kumwambia kwamba usihofu, wewe nisimulie tu, ni nini ambacho kilikukuta katika maisha yako. Basi Queen akafungua kinywa chake na kuanza kunisimulia mkasa mzima wa maisha kutoka alipozaliwa mpaka siku ambayo akajikuta anapata ujauzito, mpaka kuingia katika matatizo ya kutoa ujauzito, hata kuumwa kwa kipindi cha miezi mitatu pasipo kumwambia mtu yoyote yule. Alianza kwa kusema, asante ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tukutane katika sehemu ya 7. Sehemu ya 7 itakuwa na majibu nini ambacho Queen aliweza kumsimulia Namoya kuhusiana na tatizo ambalo aliweza kulipitia. Daktari alieleza kwamba tatizo lake lingempelekea hata kwenye umauti. Lakini daktari alieleza kuwa Queen matatizo aliyokuwa akiyapitia yalikuwa ni hatari zaidi, kwani kuna kipindi Queen alikuwa anapitia maumivu mithili ya mwanamke anayeelekea kujifungua, na alidumu nayo kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka ujio wa Namoya ulipoweza kufika katika maisha yake, ndio ikawa ukomo wa mateso hayo. Sasa hii leo anataka kumsimulia Namoya ilikuwaje safari yake ya maisha. Nikusihi wewe ambaye unanifuatilia wakati huu kuni tafuta kupitia namba za simu 0622113984 kama una kisa na mkasa wowote katika maisha yako na unatamani kushare na watu wengine, basi ni vyema ukanitafuta kupitia nambari hizo. Mara baada ya story hii ya Namoya, basi bila shaka story yako ndio itakayokuwa hewani. Asante sana, natumai wote mtakuwa mmegusa alama ya subscribe. Tukutane katika sehemu ya 7 hii hapa.